Mtazamaji wa Mlowe Digital TV, niliyopo mbele yenu ni Mapunda Elga Festo. Tunaenda kuangalia jinsi gani wanajamii wanaifahamu sheria na tutaona jinsi gani sheria hiyo inatoa athari tofauti tofauti kwenye jamii yetu ya kila siku. Tupo na wanafunzi tofauti tofauti kutoka chuo cha Mtakatifu Agustino kilichopo Mwanza, wakiongelea mtazamo wao juu ya suala la jamii pamoja na sheria. Yako
Salama kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Jacob Kigando, nasoma katika chuo cha Mtakatifu Agustino.
Unasoma kozi gani?
Nasoma Baedi.
Kwa kiasi gani unaifahamu sheria zetu za nchi?
Mi kiukweli sheria za nchi sizijui kwangu mimi, ila tunajua sawa sheria zipo, kwa mfano kama usiibe, umeona kwa, ila kiufupi mimi sheria kwa undani mimi sijui.
Labda ushawahi kusikia katiba yetu ya Tanzania au sheria zetu za makosa ya jinai?
Shawahi kusikia, lakini ndio hivyo tu, yani kwangu mimi sijui sheria, lakini shawahi kusikia makosa ya jinai, kila kitu shawahi kukisikia, lakini mimi sheria sijui.
Wewe unavyofikiria kuna umuhimu wa wananchi kuijua sheria?
Ya, umuhimu wa wananchi kuijua sheria upo, umeona, kwa sababu mwananchi akijua sheria inaweza ikamsaidia kufanyaje kuji
Kujua sheria sio utetezi. Maanake hautaweza kujitetea mahakamani kwamba nilifanya kosa hili kwa kutokujua sheria. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwananchi kuifahamu sheria.
Okay, jamii juu ya sheria.
Watazamaji na wasikilizaji wa hii chaneli ni kwamba kuanzia sasa wawe na maoni tofauti tofauti na yale waliokuwa nayo hapo mwanzo. Swala la kuijua sheria halipo tu kwa wanasheria, ni jukumu la jamii nzima.